Tunaonekanaje kibidhaa? Sasa lazima tuweze kuchanganua bongo zetu vizuri ili tuweze kutoka katika kile kifungo cha kuuza kwa kumuona mteja physically. Inawezekana tunao wateja wengi na inawezekana hata wengine wako nje ya nchi. Inawezekana. Sasa wale wa nje ya nchi hawezi kufika hapa, lakini tunaweza tukawafikia kwa teknolojia. Nyinyi wote si mna simu za smartphones hizi. Kwa maana kwamba tutakapokuwa tunatumia simu zetu sasa, tufikirie namna ambavyo simu hizi zitatufikisha duniani. Lakini lazima tufanye mambo ambayo ni zaidi ya hapo, kwa sababu simu zetu ni soko kubwa sana. Hivi ushawahi kufikiria Facebook au Instagram ina watu wangapi? Msibanwe na soko la machoni. Nendeni duniani, na sio lazima kwenda duniani kwa kutembea. Nendeni kwa kutumia simu zenu. Kaeni chini, mtengeneze mkakati wa kufikia wateja wenu kwa kutumia njia za kisasa za kidijiti. Hakikisheni kwamba mimi nitafurahi sana mwenyekiti, siku nyingine nikija Instagram page yenu naiona, Facebook na kadhalika, social media, sijui nini, mpeleke bidhaa zenu huko, watu watanunua. Vitenge vyenu batiki ni nzuri sana, mabegi watoto tena wameanza shule hivi karibuni, mmeuzia wangapi? Wanaanza shule. Inawezekana kwamba mkatengeneza mengi, weka kwenye bodaboda, mnapeleka huko, watoto wananunua mabegi ambayo kwa kweli ni ya quality nzuri. Hii jambo ambalo niwape changamoto, na sisi tuko tayari kusaidiana na nyinyi.
Kikundi na mwanakikundi mmoja mmoja wanajishughulisha na uzalishaji mali kwa ajili ya kukuza kipato cha kikundi na wanakikundi wote kupitia ushonaji wa mabegi na mikoba. Pia kila mmoja ana shughuli yake peke yake kwa ajili ya kujizalishia kipato binafsi kama utengenezaji wa batiki, ungalishe, sabuni za maji, dagaa, urembo wa kitamaduni na cooks. Mafanikio. Kupitia shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na kikundi hiki, mafanikio yafuatayo yamepatikana. 1. Kuimarika kwa afya za WAVIU za wanakikundi kupitia elimu na uhamasishaji wa matumizi sahihi ya dawa pamoja na lishe bora, hali iliyochangia kuboresha maisha yao kwa ujumla na kupata watoto ambao hawana maambukizi, jumla 11, wa kike 6 na wa kiume 5. 2. Kupitia halmashauri ya wilaya ya Jiji la Mwanza, kikundi kilifanikiwa kupata mkopo wa kiasi cha shilingi milioni 6 mwaka 2022. 3. Halmashauri ya Jiji la Mwanza imewezesha kikundi cha Paza Sauti kupata mashine 3 za kushonea cherehani, na pia kilipata mashine kubwa cherehani moja kupitia NACOPHA ya kushonea mabegi. 4. Kupitia mradi wa Hebu Tuyajenge chini ya NACOPHA, wanachama walipata mafunzo ya uwekaji wa hisa, akiba na mfumo wa kukopeshana, jambo lililowawezesha kujitegemea kiuchumi. 5. Shughuli za kikundi zimechangia kupunguza utegemezi miongoni mwa WAVIU na kuwawezesha kujikwamua kiuchumi na kujitegemea. Tunashukuru kwa ushirikiano na mchango mkubwa wa serikali, TACAIDS na NACOPHA pamoja na wadau wengine kwa kushiriki katika kuboresha na kuendeleza huduma zinazotolewa kwa WAVIU.